Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye hii video ambayo Zuchu kaweza kuiposti Snapchat akiwa na mwanadada Nandy, mwanadada Nandy Nandela kule Songea, ambako kulikuwa na mkutano wa mama, kuna ziara ya mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huko Songea. Sasa wasanii wengi wameshaenda, kina Diamond, Harmonize, Zuchu na Nandy wamekwenda pia. Na hapa bwana kuna hii video yao, hebu nadhani tuiangalie hapo
Pale nikionekana nazo watu wote wananikimbilia kuja niomba.
Ona nini?
Mama kweli hela pochi una mama teka anapokea.
Mwanangu Prado nishachoka baba. Mama.
Prado, umesikia?
Kaniahidi mwenyewe.
Mama Prado, Prado ya milioni, unajua Prado sasa hivi zile mkonga 170.
Kaninunulia Prado.
Unaelewa?
Kwa mama lazima apate.
Ndio.
Hata niaji. Mama, hata uniaji. Mshapata hela.
Pale nikionekana nazo watu wote wananikimbilia kuja niomba.
Ona nini?
Mama kweli hela pochi una mama teka anapokea.
Mwanangu Prado nishachoka baba. Mama.
Prado, umesikia?
Kaniahidi mwenyewe.
Mama Prado, Prado ya milioni, unajua Prado sasa hivi zile mkonga 170.
Kaninunulia Prado.
Unaelewa?
Kwa mama lazima apate.
Ndio.
Hata niaji. Mama, hata uniaji. Mshapata hela.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema mpe mama kitu roho inapenda. Yasa kwamba mashallah Nandy na Zuchu nawapenda. Kwa sasa kwamba katoka bila kuaga. Huyu akaja mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akaweka mwingine love, mwingine love, mwingine akacheka. Huyu akasema kwamba LMAO. Kwa sasa kwamba Zuchu kamjibu mwenzio na macho, alafu akacheka. Kwa sasa kwamba inapendeza kweli kweli, wanaume marafiki na wao marafiki. Unaona bwana kwamba inapendeza kwa sababu Diamond na Nenga ni marafiki. Diamond na Nenga ni marafiki. Kwa hivyo wao pia wanatakiwa wawe marafiki. Zuchu pamoja na Nandy wanatakiwa pia wawe marafiki. Huyu hapa akaja mwingine akasemaje huyo? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da, ila wambea leo kazi tunayo. Nandy Zuchu kwenye gari moja na mama yao. Ila Kopa ametuambia okay. Huyu akaja akasema kwamba sio Nandy Festival, wameenda Songea kwa ajili ya Dr. Samia. Kwa sababu kwamba nawapenda sana hawa wasanii wangu pendwa wakiwa hivi, mashallah kwangu. Huyu akaja akasema mashallah, nimependa na nimefurahi sana, maana wote mimi ni shabiki yao. Sikupenda yale mapicha picha, sipendi yale mapicha picha, kama ambavyo Mwijaku alijaribu kuwagombanisha Zuchu pamoja na Nandy, akasema kwamba eti Nandy anamtumaga Mwijaku kwenda kumtukana Zuchu, kitu ambacho Nandy alikataa. Huyu akaja akasema nawapenda sana hawa wasanii wangu pendwa. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nimechoka kuficha bwana, mimi ndio niligawanya makalio yenu wote wenye mapande kwenye mapande mawili. Kwa sababu kwamba umejisema, naona hatimaye mwiba umenyofoka mdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni Didi. Sasa kwamba ila Nandy ni mzuri jamani. Wakaja akasema kwamba kwa kweli leo wambea tumezibwa midomo. Anasema kwamba maana Zuchu na Nandy kwa gari moja sio kawaida. Sasa kwamba watoe nyimbo kwa pamoja itakuwa ni vizuri zaidi. Mwingine akaja akacheka, huyu akasema kwamba mashallah, wasanii wetu wakipendana basi mziki wetu utafika mbali zaidi. By the way, Nandy pamoja na Zuchu waga hawana shida kwa sababu wote katika hustling zao wamehustle pamoja, kuanzia kwenye ile Taking on the Stage ambako wakaenda wote mpaka Nigeria. Kwa hivyo ni watu ambao wamepambana kwa pamoja, ni watu ambao wamehangaika kwa pamoja.
Huyu akaja akasema yani Nandy nampenda sana, ana roho safi. Kwa sababu kwamba nashangaa eti wanaume ndo wanakunjiana Monde na Kiba, wakati hayo ni mambo ya kike, alafu wanawake wao wanaji kiulaini kabisa, mambo swadakta. Nandy pamoja na Zuchu ametoa funzo aisee, kwamba bwana wale majianti wa kiume wao wanavimbiana na Diamond na Alikiba, Diamond na Harmonize na nini, naona bwana. Lakini kwa wanawake majiant Zuchu pamoja na Nandy wao ni swadakta, wako safi kabisa. Kwa sababu kwamba hapo fau kama huyu akaja akasema raha kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba yani leo kuna hali ngumu sana kwa wambea, wasiowapenda watu wapendane, wanapenda watu wagombane. Huyu akaja akasema pia kwamba Khadija Kopa anamuelewaga sana Nandy tangu zamani. Huyu akaja akasema kwamba hiyo sio Nandy Festival wewe. Huyu akaja akasema ringa mama ringa. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba urafiki hadi iwe kazi ya serikali, kwamba urafiki wao hadi iwe kazi ya serikali. Hujui leo kuyumba kulikuwa na jambo, kwamba hujui leo kunyumba kulikuwa na jambo la mama ndio maana. So huyu hapa anasema kwamba eti urafiki wao wago unajitokeza tu pale ambapo kunakuwa na jambo la kiserikali, lakini kama hakuna jambo la kiserikali wote ni wananuniana. Kwa sasa kwamba zama unapitia wakati mgumu, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba too God, kwamba too great of all time. Huyu akaja mwingine akacheka, mwingine akaweka emoji za love. Kwa sasa kwamba baada ya kutoka Songea, kwa sasa kwamba kumekucha. Okay. Huyu akaja mwingine akacheka, mwingine akacheka, mwingine akacheka, mwingine akacheka. Huyu akaja akaweka emoji za love. Kwa sasa kwamba ati hata okay. Huyu akaja mwingine akacheka, mwingine akacheka. Kwa sasa kwamba nimependa sana, nawapenda hawa watu mashallah. Kwa sasa kwamba watoe nyimbo pamoja, mama na binti zake, mashallah hadi raha. Ndo hivyo.